Kakitenda hata kabla ya masomo haya na ibada yetu ijeisha. Bwana asifiwe. Tumebarikiwa sana na kanisa letu region hii ya Nakuru. Naamini ya kwamba Mungu ameibariki zaidi. Ambia jirani yako, Mungu amebariki huduma hii zaidi. Sasa nataka tukaweze kuappreciate mbele za Bwana na mbele za utukufu huu wa Mungu kanisa letu kutoka Keno. Haleluya. Tuna mchungaji na mke wake na kanisa letu la kule Keno, na wamefika wa kanisani katika jina la Yesu. Wapigiwe makofi mazuri. Amen, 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 amen. Amen, mama. Si mnaona vile ni wa smart? Si ni wazuri? Si useme kanisa la Keno libarikiwe. Ambia jirani yako, acha wivu tu ya kubarikiwa. Unajua Biblia inasema ya kwamba usipofurahia baraka ya huyo, yako itakawia. Haleluya. Naamini ya kwamba jinsi ambavyo niliwaona huku, mimi furaha yangu ilikuwa kilio. Ilikuwa tunaona mchungaji anakuja, ninamwaga machozi. Naona apostol wetu amefika, namwaga machozi. Naona washirika wetu wamefika, namwaga machozi. Haya, tuinue mikono hivi. Tuseme Keno ibarikiwe. Na tutafika huko katika jina la Yesu. Tunawapenda sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Singetaka kutangulia kwa sababu ninapenda kuimba kidogo tu. Kumsifu Bwana dakika moja.
Sawa, acha nimruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Bwana kwa sababu ya kongamano hii na pia huu mwaliko kwa sababu ya kuja hapa kuungana na washiriki na pia waumini wa kanisa la Victory World. Sisi ndio wachanga sana, tuko pale maeneo ya Keno, tuko na miezi 5 sasa, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuneemesha mji wa Keno. Tunaendelea kutambaza injili pale, tunaendelea kutangaza Kristo kwa sababu huu ndio mwito ambao tumeitiwa, na Mungu abariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kile ningetaka kuambia ni kwamba nyakati ambazo tunazoishi ni nyakati za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka niwaambie kwamba huu ni wakati wa kumsimamia Kristo mahali popote tulipo, wenye wako Mbalingo, wenye wako Elitokto, wengine kote tulipo, tumtangaze Yesu pale, tumsimamie Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3:17 NLT inasema kwamba in everything that you do, do it as a representative of God. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Kristo angekuwa pale angefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Naye mhubiri, that is Ecclesiastes, anasema kwamba Mungu aliumba mtu akiwa mtu mzima. Ecclesiastes 7:29, aliumba mtu akiwa vizuri ama an upright man, lakini Mungu amejitafutia njia zake kando. Bwana Yesu asifiwe. Si hata kama dunia imecompromise, si hata kama mambo imebadilika, sisi tusimame wima as an ambassadors of God, tumsimamie Kristo, naye utukufu utamrudia. Mungu awabariki sana, tunawapenda na mshukuru sana baba yetu kwa sababu ya mwaliko, na pia Mungu awabariki na atende mema. Karibu sana. Oh, naitwa Wilson. Naitwa Pastor Wilson. God bless you.
Amen. Tupigie Pastor Wilson makofi. Amen. Na mimi naitwa Mrs. Pastor Wilson ama Susan Wangui. And I'm born again. I love God so much. For sure he has brought me this far. Kama sio Mungu amekuwa upande wetu, kama sio Mungu amekuwa upande wangu, maadui wangenimaliza nikiwa hai. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu siku ya leo ninaishi. Bwana Yesu atukuzwe. The Bible says in the book of Psalms 129, 121 that I will look up to the mountains. Where does my help come from? The Bible continues to say, my help comes from the Lord who created heaven and earth. Praise the name of the living God. Je, jioni ya leo ama mchana huu wa leo najiuliza, hivi maisha yangu ama hivi familia yangu inaendelea, mwishowe kutakuwa aje? I want to tell you that you're going to look up at the mountains, and that is where your help will come from. Praise the name of the living God. Your help will not come from your friends. Your help will not come from anybody else, but your help is from the Lord who created heaven and earth. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi. Huyu anaweza kufanya mambo makubwa na mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ningetamani tu kuimba wimbo wa Kiingereza unasema ya kwamba there is nothing that our God cannot do. Na Mungu atawabariki. There is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, there is nothing, there is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are. Hey, there is nothing, there is nothing you cannot do. Yahweh, you are Yahweh. You are. Oh, there's no mountain, there is no mountain you cannot move. You are Yahweh. Hey, you are. Hey, there's no mountain, there is no mountain you cannot move. You are Yahweh. You are. Hey, there is nothing, there is nothing you cannot do. You are, oh, you are. Hey, there's no sickness, there is no sickness you cannot heal. You are Yahweh. You are. Tangaza sema, there is no sickness you cannot heal. You are, oh, you are. Inua mikono yako tumwambie Bwana, there is nothing you cannot do. Yahweh, you are Yahweh, Yahweh. Tangaza na nguvu, sema kwamba there is nothing you cannot do. Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh. Pigia huyu Yesu makofi. This name is Yahweh. There is nothing he cannot do. There is no sickness our God cannot heal. His name is Yahweh. We thank God so far because of Apostle Konje together with our mom. We appreciate you so much for giving us this opportunity to be here and even to be your children. We appreciate God so, so much, and we appreciate you too. Thank you so much. Asante.